Anasema amma baqiya rawatibi, ama sunna zobakia, falaysa laha qiraa muayyan, hazina kisomo maalum, illa ratib almaghribi, isipokuwa ratib ya maghribi. Faqad warada fiha annahu yaqra'u fiha qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad. Hiyo ndio imekuja, alisoma kafiruna raka ya mwanzo na raka ya pili kasoma Ikhlasi baadia ya magharibi. Faidatun, anasema faida, sunnatul fajri tamtazu an ghairiha min sunani bi umurin. Sunna ya alfajiri, raka mbili kabla alfajiri, imekuwa tofauti na sunna nyingine kwa mambo haya yafuatayo. Sunnatul fajri tamtazu an ghairiha min sunani bi umurin. Sunna ya alfajiri imekuwa tofauti na sunna nyingine, min ghairiha min sunani, na sunna nyingine kwa mambo haya yafuatayo. La kwanza, alkhasisatul ula, sifa pekee ambayo sura nyingine hamna ni hii, anna laha qira'atan muayyana, sura hiyo ina kisomo maalum. Anna laha qira'atan muayyana, sura hiyo ina kisomo maalum ambacho kimeainishwa. Tumeona hapo baina ya kafiruna, ikhlasi na qulu amanna na qul ya alkitabi, hizo ndo zilizoainishwa. Alkhasisatu thania, sifa nyingine ya pili pekee, annaha tukhaffaf fala tuthaqqal, suna hii ikisaliwa inafanywa kwa wepesi wala ifanywe kwa uzito. Hata qalat Aisha radhiallahu ta'ala anha, mpaka Aisha akasema, kana Rasulullah sallama yusalli rak'atay alfajri fayukhaffifu, alikuwa akisali sunna ya raka mbili za alfajiri anafanya kwa wepesi. Hata inni aqulu, mpaka mimi nasema, hal qaraa fihima bi ummi alquran, je, kasoma katika raka mbili hizo suratul Fatiha, min isra'ihi bihima, kwa sababu amefanya haraka sana katika raka hizo mbili. Je, kasoma Qur'ani? Walihadha law qala qailun, kwa ajili kama atasema msemaji, hal tastahibuna ila li idha sallaitu sunnata alfajri an utila fi tasbihi wa fi du'a wa fi alqiraa, je, hivyo nyinyi mtapenda kwa mimi ndaposwali sunna alfajiri nirefushe katika tasbihi na katika dua na katika kusoma nirefushe? Qulna, tutasema alladhi yukhaffaf afdal min alladhi yukhaffif afdal min alladhi yuthaqil, anayefanya kwa wepesi huyu ni bora zaidi kuliko ambaye anayefanya kwa uzito. Wa ana ushahidu unasan min alikhwa, mimi nawashuhudia watu miongoni mwa ndugu, alladhina ambao yuhibbuna alkhaira, wanapenda khairi, faajiduhum, na wakuta mimi yuthaqiluna fi sunnati alfajri, na wakuta mimi wanafanya uzito katika sunna alfajiri. Wala shaka annahum yuriduna aziyada alkhairi, bila shaka kwa hivyo wanafanya wanakusudia ziada ya khairi. Walakin alkhairu mutabatu sunna wa in qallat, khairi ni kufuata sunna hata kama itakuwa ni kiduchu, lakini ukifuata sunna ndio khairi. Ama ukisema tunafanya khairi kwa unavyotaka wewe, hapo itakuwa si khairi. Walakin alkhairu mutabatu sunna, khairi ni kufuata sunna, wa in qallat, hata kama itakuwa ni kidogo, basi ni vyema ukafanya hivyo. Faida hapa Uislamu, kwanza na kunasihi Muislamu kama anavyonasihi nafsi yangu, kama ulikuwa ni mzembe sana kwenye suna hii, kuanzia leo wallahi Muislamu, tia nia isikupite suna hii. Tume nasali hata akiwa safarini, huoni uzito wake. Safarini basi anaisali haiachi. Sio yule uko nyumbani hadhar, sali. Muislamu suna usiache. Tutaona mbele mwingine fadhila zake. Usiache sunna kuanzia leo, tia nia Muislamu isikufutu sunna hii. Faida zake ni nyingi sana, nyingi kweli kweli. Miongoni mwa hizo nyakati hizo ndizo ambazo Allah anakuwa karibu sana na viumbe wake. Unaipata kwa sababu ili upate maana lazima unge kabla. Ukiamka baada huwezi kuipata, au sivyo? Uamke kabla ya adhana kwa muda kwa kitambo hivi ndio utaipata hiyo. Ukisubiri adhana manake hata ukijiandaa ukija muda hakutoshi. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kwa mtu ukifanya hivyo. Sasa by mistake imetokezea, mfano mwanadamu kwa muda ulioamka ukasema sasa hivi naenda kuisali sunna hii msikitini ndawahi, ikatokea sikio imamu na nini, pengine kuna harakati nini, wakawahi kuswali au umechelewa njiani, popote itakavyokuwa, ukaingia msikitini, pana shakimiwa swala alfajiri, leo bado hujafanya nini, hujaisali, ufanyeje? Mmoja aliuliza, Sheikh, nimewahi raka mbili, nilikuwa nipige raka nne tahiyatul masjid na niwahi na hiyo kablia, lakini nimeingia msikitini Nikapiga raka mbili tu, umepiga raka ngapi? Tahiyatul masjid. Kwa hivyo ile imeikosa, nifanyeje? Maulama wanasema ikiwa nafasi ya raka mbili, basi wewe tia nia hiyo, utakaitia nia kablia, lakini utaipata tahiyatul masjid ndani yako, kwa sababu tayari ushafanya, ushamkia msikiti, utapata hiyo, ushaipata. La umeikosa kabisa, sala faradhi ishakimiwa, nenda kwenye faradhi. Ruhusa kwa aliyekuwa na kawaida kusali raka mbili kabla alfajiri, ruhusa kusali baada ya swala alfajiri. Simaliza swala alfajiri tu, kaa pembeni, leta raka zako mbili. Kwa aliyekuwa na kawaida ya kuswali anaruhusiwa baada ya alfajiri kuiswali raka hiyo. Ndio hiyo sababu ipo, hakuna baada ya alfajiri, lakini hizo anaswali amezikosa kabla ya alfajiri, ana kawaida hiyo. Kwa hiyo anaruhusa kuzileta baada ya swala alfajiri. Kwa ukimwona mtu anafanya hivyo usishtuke sana, inawezekana amezikosa hizo katika nyakati husika, kwa hiyo anazileta katika muda huo, ima amelala sana siku amechoka, kwa hiyo akashtuka muda ushapita, basi atasali baada ya swala alfajiri katika msikiti wake wa swala ya jamaa. Al-khashatu thalitha, sifa ya tatu ya pekee katika sunna hii alfajiri, annaha tusalla fil hadari wa fi safari, inaswaliwa katika hali ya hadar, mtu akiwepo, na katika safari. Taqulu Aisha radhiallahu ta'ala anha fi rawahu al-Bukhari, anasema Aisha katika yale ambayo inasema Bukhari, wa lam yakun yad'ahuma la abadan, wa lam yakun yad'ahuma abadan, na hakuwa yad'ahuma, hakuwa akiacha raka mbili hizo abadan, milele, muda wote anasali. Warawatib ghairu sunna alfajr la tusalla fi safari, na rawatib ambayo sio sunna alfajiri haziswaliwi wakati wa safari. Wa ratibatu dhuhri wal maghrib wal isha, hadhi thalatha la tusalliha wa anta musafir, usizisali na wewe hadi kwa msafiri. Hizi tatu hizi la tusalliha wa anta musafirun, usizisali alikuwa ni msafiri. Ama hiyo ilibakia ni ruhusa kuisali alikuwa ni msafiri. Wa maada dhalika min nawafil kalwitri wa qiyami layli wa salati dhuha wa tahiyatul masjid wa salati istikhara wa salati tasbih wa salati al-kusufi, in qulna bi annaha sunna wa ghayru dhalika min nawafil sallaha wa anta salliha wa anta musafir. Anasema wa maada dhalika, na ukiacha hiyo min nawafil, miongoni mwa sunna, kalwitri, kama vile witri, wa qiyami layli, kisimamo cha usiku, wa salatu duha, na swala ya duha, wa tahiyatul masjid, na tahiyatul masjid, wa salatu istikhara, na sala ya istikhara. Tulikuwa tukisomeshwa istikhara kama tunavyosomeshwa sura katika Qur'an au tahiyatu. Salatu istikhara ni muhimu sana Waislamu, ingawa tunaipuuza na hatujui tuisali vipi, na wakati mwingine pengine tunakosa masharti yake, lakini ni swala nzuri sana kwa Muislamu, hasa yule asiyekuwa mshirikina. Sala hii ni muhimu sana kwake, ni sala ya kumtaka Allah tabaraka wa taala wepesi wa jambo la kheri. Maanake kuna wengine sasa jambo ameshakuwa halitaki, alafu anasema na swali salatu istikhara, jambo ashakuwa halitaki. Jamani, istikhara ifahamike hivi, hii sala mtu mathalan ametakiwa asafiri pengine kwenda sehemu fulani kwa jambo fulani fulani, ama kama biashara zake, ana mfano kama huo, lakini kwa hali ambayo anaisikia sikia, akaona hapana, ngoja nitawakali kwa Allah, akapiga raka mbili, ndio istikhara hizi, akaomba kwa Allah. Kuna dua yake maalum, kama jambo hili la kheri mimi ya Rabbi nijalie, kama lina shari mimi ya Rabbi niepushe kwa namna yote ile. Kwa hivyo anaiswali sala hii na dua hii anaiomba, halafu wakati huo yeye anakuwa na matayarisho ya safari yake, lakini anaomba Allah kwanza kabla hajaanza safari hii. Kwa hiyo kama kheri ipo, basi Allah anamfanyia pia safari yake, na kama kheri si ni kwake ni shari, basi twashangaa haiwi kwa namna moja ama nyingine, sababu imeharibika, haikuwa tena sawa. Lakini kuna mtu ameendewa, hasa katika kadhia ya ndoa, ameendewa kuposwa, watu wamemposa. Yule bibi kaongea na shoga yake huko, yule mtu simtaki mimi, nafsi yangu saipendi, na ulazimishwi. Lakini akasema kuambia wahusika, jamani, nimesali sala istikhara imenikatalia, kwa hiyo siwezi kuingia katika swala hili. Ukiingia kwenye istikhara ushafanya maamuzi, istikhara hiyo ni batil. Usifanye maamuzi kweli.
Umejiwa au umeenda umeambia yule kamtazama, sawa, kwa vigezo vya kibinadamu nishachunguza, nisharidhika naye, lakini kabla ya kuanza hatua zote zile narudi kwa Allah kwanza, tena zaidi kumuomba Allah na kumtaka ushauri katika kheri kama hii. Ukishaifanya ile sasa, basi ndugu yangu, madhali kibinadamu ushachunguza na umesharidhika, basi anza hatua. Kama kheri hii kwako si kheri, basi utaiona. Lakini usiseme unasubiri majibu ya istikhara, niote ndoto, nione naoa, sio nini ndo jibu. Haiko hivyo. Yaweza kutokezea hivyo, lakini sitokezee hivyo. Ile kukunjuka tu, kujisikia una wepesi, unapenda raha, iko unaona kila kijambo unaliendea kwa jepesi, sawa. Lakini kila vikija vikwazo hivi, mara umeenda hivi, umeambia ah, bwana wewe, huyu mtu bwana anasoma, basi tunakhairisha. Shehe, na ulifanya istikhara, ndo jibu lake ile. Shehe, usiumie sana, ndo kheri yako hiyo. Ukilazimisha ukaingia, utakuja kuiona mambo utajuta. Kwa hiyo ina utaratibu wake katika kuisali sala hii ya istikhara, si wakati wake kuzungumza sana katika maudhui hii. Wa salatul istisqai, na sala ya kutaka kuomba mvua. Wa salatul kusufi, na sala ya kupata kwa jua. In qulna bi ana sunna wa ghairu dhalika min nawafili salliha wa anta musafir. Ikiwa utasema hiyo bi ana sunna, kwamba ni sunna, wa ghairu dhalika, na ukiacha hizo min nawafili katika sunna, salliha wa anta musafir, wewe sali hali ya kuwa ni msafiri. Wa salliha wa anta musafir, salli. Taibu, yani anakusudia ukiacha hizi, hiyo sala ya raka mbili kabla alfajiri isali hali ya kuwa ni msafiri. Hizi zote ukiziacha, hiyo swala alfajiri swali hali ya kuwa wewe ni msafiri. Kwa hiyo hiyo ni alama ya tatu. Alama ya nne, alkhasatu rabia, sifa ya nne, annaha a'dhamu ajra, sala alfajiri ina malipo makubwa sana, malipo yake ni makubwa sana. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema rakaata alfajiri, raka mbili za alfajiri, yani nafila, khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Adunia mundhu khulikat ila qiyami saa, tangu ilivyoumbwa mpaka siku ya kiyama kisimama, bima fiha, na alikuwa ndani yake yote, min kulli zakharifi, kila aina ya mapambo, yani zakharafatu dunia wa zaharatia, mapambo dunia na mvuto wake. Lianna ajraha yabqa, ujira wake unabakia, wa dunia kulluha fania, dunia yote inamalizika, la tabqa, haibaki hata kidogo. Wa hadha yujibu lana an nahrisu ala hataini rakataini biqadri almustataa. Anasema na hii inapelekea kwetu sisi au ni wajibu kwetu sisi kufanya pupa kwa raka hizi mbili kwa kiasi cha uwezo, biqadri almustataa, kwa kiasi cha uwezo. Wa an nusallihima au an nusalliyahuma qabla salati, tuswali hizo kabla ya sala. Fa idha dakhalna, tutakapoingia, wal imamu qad shara fi salati alfajri, na imamu ameshaanza kuswali swala alfajiri, fala nusallihima, tusisali sala hizo, wa nusallihima baada salati, baada sala, au baada an tarfa shamsu qadr rumhi. Ndio sheka ya sheria hapa. Ikiwa tumeingia na imamu ameshaanza kusali swala alfajiri, basi raka hizo mbili tusiswali, wanusallihima baada salati, tusali baada ya sala, tusali au baada an tartafia shams, baada jua kuinuka. Jua likiinuka sawa, qadra rumhi, qaida rumhi, kiasi cha ule mkuki utasali. Ina maana ukikosa baada ya swala alfajiri pale pale utasali baada ya jua kuchomoza, kiwango cha mkuki jua kuchomoza unaweza kusali. Anasema al-khasisatu al-khamisa, sifa ya tano, anna kathiran min ahli al-ilmi, wengi miongoni mwa wanawachuoni, qala, wanasema yambaghi idha salla sunnat al-fajri, inapasa atakaposali sunna al-fajiri, an yattaja yasiran ala jambihi al-aymani, alale kiduchu upande wake wa kulia. Lianna rasul alayhi salatu wasalam kana yafalu dhalika, kwani mjumbe wa Allah alikuwa akifanya hivyo yeye akisali sunna hiyo. Wa hadha al-irtija fihi khilafu baina ahli al-ilmi, na hukulalia upande wa kulia Kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni. Minhum man qala innahu sunnatun mutlaqa, yasema hii ni sunna moja kwa moja. Wa minhum man qala innahu laysa bisunna, hiyo si sunna, walakinahu istiraha, hiyo ni kupumzika tu, ni istiraha kimemtokezea kaisi apumzike. Wal insanu alladhi la yahtaju ilayhi la yafalu, mwanadamu ambaye hahitaji kupumzika basi asifanye. Wa minhum man fassala, wengine wamejaribu kuipambanua zaidi ieleweke, wameipambanua ili ifahamike, ili ulale uweje. Faqala, wakasema in kana al-insanu mimman yatajahadu fi llaili, wewe ukiwa miongoni mwa wale ambao wameamka usiku, tajahadta fi llaili, yani umeacha usingizi ukaamka usiku kufanya ibada, wayahtaju ila alraha, anahitaji kupumzika kidogo, sunna lahu wa yastariha, kwake ni sunna kupumzika, kufanya hicho kila istijaa katika swala alfajiri baada kabla raka, yani baada ya raka mbili. Fayadtajia ala jambi al-aymani, atalala upande wake wa kulia. Wa illa, kama hakufanya tahajudi usiku, hakuamka usiku, falaysa bisunna, si sunna. Wa hadha tafsilu aqrabu al-aqwali fi hadhihi al-mas'ala. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen anasema na upambanuzi huu upo karibu zaidi kwenye usahihi katika masala haya. Walakin idha kana yakhsha, lakini ikiwa na hofia anahu, kwamba yeye idha taja, atakapolala ala jambi al-ayman, upande wa kulia, yanamu, atalala usingizi, waturuku salata alfajiri, itakuwa sababu ya kuacha swala alfajiri, hata tatulua ash-shams, mpaka jua likachomoza, fala yafalu sunna takunu sababu litarki alwajibi. Kwa hivyo asifanye sunna hiyo ambayo itakuwa sababu ya kuacha nini wajibu. Tunajielewa jamani, wakati mwingine mapono unaweza ukasema unajichegama kidogo, subhanallah, ikawa ndo kwa heri. Umesali sunna nyumbani, ukachegama pale nyumbani, nasubiri pakimyo usogee, ikawa ndo kwa heri. Unakuja kusikia watu asalamu alaykum, hey, au jua limechomoza. Bora hata hiyo kama utakosa jamaa, lakini jua lishachomoza ndio unashtuka. Anasema ukijihisi hivyo basi sunna isipelekee kuacha wajibu, acha usifanye sunna hii. Kwa hiyo anasema hichi kipambanuzi kwamba hii inaonekana wazi kwamba Mtume sema kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuamka usiku sana, na kisimamo chake anarefusha sana kisimamo usiku, anasoma Bakara yote, anasoma Ali Imran yote, Nisa yote, Maida yote usiku mmoja. Kwa hiyo ina maana ikifika asubuhi akisali rakaa mbili anakuwa na uchovu fulani, kwa hiyo anavuta kasi kwa ajili ya alfajiri. Sawa. Kwa hiyo wanasema wale ambao mtu ambaye afanya kiamu laili usiku, basi kwa itakuwa ni sunna. Ama yule ambaye hana kiamu laili, kwa hiyo itakuwa si sunna kwa kufanya ibada hii ya kuchegama kidogo, aache kama ilivyo. Anasema upambanuzi huu shekhe anasema uko sahihi kwenye sababu kwa upande wa muhimu katika masala haya. Tufike hapa inshallah taala.